Majina anaitwa Angela Mwangeni, diwani viti maalum. Leo tumetembelea Nane Nane. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kutusaidia tutoke Njombe mpaka kufika hapa Mbeya kwenye Nane Nane. Katika Nane Nane ya safari hii halmashauri ya mji tumeboresha sana na nimefurahishwa, yani yale mambo ya mwaka jana mwaka huu ni kama yamekuja mapya. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwamba kila mwaka unavyokwenda halmashauri yetu inazidi kuboresha. Nimejifunza mambo mengi. Tumeona bustani sio lazima uweke uende ukalime shamba. Nyumbani kwako inaweza ikawepo bustani ya mboga kwa ajili ya lishe, kwa ajili ya familia. Na kama tunavyojua Njombe tuna tatizo la udumavu. Pia nimeona wajasiriamali wanawake namna wanavyoweza kufaidika kwa asilimia 10 wanazopata kutoka halmashauri ya mji. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia halmashauri ya mji kwamba tumewawekeza wajasiriamali. Leo hii tunaona kwenye Nane Nane wanatengeneza product ambazo ni nzuri, ni nzuri ambazo zitawasaidia wananchi. Na kama hivi sasa hivi nilikuwa nauliza, namuona kuna mtu ambaye amefaidika kwa asilimia 10, ni mlemavu, lakini anakuambia alikuja na bidhaa zake, dagaa ameuza sana na bado watu wanaendelea kuhitaji zingine. Ukija upande wa ufugaji, unaona kwamba tumezoea kusema anayefuga ni mwanamume tu, lakini leo tumeona kabisa ufugaji wa mwanamke anavyofuga ng'ombe, na ameona faida kubwa anayoipata katika maziwa, kwamba yeye hategemei kupewa. Sasa hivi anajitegemea mwenyewe kwa uzalishaji wa maziwa katika familia yake. Kwa hiyo hakuna udumavu katika familia yake kulingana na jinsi yeye mwenyewe anavyoweza kukea familia. Tumeona pia vitu vingi vimepatikana hapa. Tumeona Mtewele Traders kuna kazi anazozifanya. Tumeona Tanwat, tulikuwa tujui kama Pride yuko Njombe. Leo hii tumekuja tumeona kitu ambacho tulikuwa hatukijui kabisa. Tulizoea hivyo vitu vinatoka China, lakini leo hii tunaambiwa vinatoka Njombe. Njombe wapi? Mjini kabisa pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajivunia sana katika halmashauri yetu ya mji. Tuna vitu vizuri ambavyo vinaridhisha, na vile vile ningependa kingine kimenifurahisha, nimeona bajaji ya umeme, nayo imenifurahisha sana bajaji ya umeme. Bado nimeona kule alivyotuonyesha yule mtu jinsi ya kupasha maji kwa ajili ya kuoga. Yaani vyote vimenifurahisha sana. Kwa hiyo mwaka huu Njombe mambo ni moto moto. Kwa hiyo ningehamasisha watu wote wafike katika banda la halmashauri ya mji Njombe. Kuna vitu vizuri vya kuvutia ambavyo unaweza ukabeba ukaondoka navyo ukaenda nyumbani na watoto wakaenda kupata hamu ya kwamba baba ametoka safari, mama katoka safari. Tubebe mboga mboga zipo, tubebe viazi vipo, yani kila kitu Njombe ni raha tu. Tumeona kuku wa mayai, tulikuwa tujui kama wanafugwa Njombe, leo tumeambiwa wanapatikana Yakobi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimehamasika, nikitoka hapa naenda kujifunza kufuga kuku wa mayai. Kwa hiyo nashukuru sana halmashauri ya mji, kazi nzuri na kazi iendelee. Na pia tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kulegeza mikopo ya asilimia 10 kuirudisha tena, maana mara kwanza ilikuwa imepumzishwa, sasa hivi ameirudisha. Kwa hiyo nina imani kwamba Nane Nane ya mwakani wanawake wengi watajitokeza kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao wanazozitengeneza, na ningeomba waendelee kujiunga na vikundi, watengeneze biashara ya pamoja, watengeneze yani bidhaa za pamoja, waweze kufaidi asilimia 10.